Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Huyu ni uchawi. Cha kwanza huyu ni uchawi. Unakuta mtu amejaza kanyumba kake na vitambaa bwa Ezekieli. Oh, seregori. Kitambaa kina nguvu bali ni jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Lakini hawa manabii wana maantena za kiroho. Wanakuona kiroho lakini sio kupitia roho wa Mungu. Wanakuona kiroho unashtuka. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Wanakula hela, wanakula hela, wanakula hela, wanaenda zao. Ndio maana utajiri wao unaendelea kuongezeka.
Umeniuliza kuhusu hii na hii. Hii kitu imeandikwa living water na haina magic. Hakuna kitu chochote special iko hapa. It is a purified water kutoka kwa kampuni. Then I pray upon it, naiombea. Ikiwa watu wanaombewa wanapona, kitambara cha Paulo kiliponya wengine, kivuli cha mitume kiliponya wengine. Mungu ni yule yule jana, leo na milele. Na kuna sehemu moja maandiko yanasema, mkiniamini mtafanya makubwa kuliko yale niliyofanya. Ikiwa Yesu mwenyewe ametupa ruhusa ya kutumia hii, so nikiombea hii, ninaamini iko na nguvu za Mungu. Mtu anaenda akatumia akapona. Nadhani hiyo itanifurahisha zaidi kuliko kuenda kwa matanga ya mshirika, kwamba niliogopa kuweka nguvu za Mungu hapa au watu wakapona. Wakati ninaombea watu kwa crusade na mtu amepona, ametupa crutches, mwingine amepona, amefunguka macho, kuna sehemu sitafika, kwa nyumba yake sitafika, kazini kwake sitafika, na angetamani kitu ambacho kinaweza kumsaidia. Ninaamini nikiweka nguvu za Mungu hapa through prayers, akaenda akatumia, ikamsaidia, nitafurahi. That's why we are using this. Inaweza ikamsaidia kwa nyumba yake, kazini kwake, popote pale. That's why we are using this. It is just water, lakini nikiiombea inakuwa na nguvu za Mungu. Kuna watu ambao wamefunguliwa sana kupitia kwa hii, lakini ningetamani waseme wao. Wajua, when you are giving a testimony about somebody na wewe ndio ulihusika, inakaa ni kama unajitangaza. Mi ningetamani waojiwe wao, wao waseme kama si nzuri watasema wao, kama ni nzuri wanasema wao. So that is why I use this. The same with this. Hii ni prayer cloth. Mtu anaweza akaitumia the same ikamsaidia, lakini ninaichapisha hivi for someone to identify. Sababu mwingine, nimewahi enda mahali ambapo mwingine anatengeneza hii, anasema hii ni prayer cloth ya Pastor Ezekiel. Na wakati ambapo mtu atachukua aende atumie na yale aliyotarajia hakuona, itaonekana mimi nilifanya makosa. So nimechapisha hii just for identification, but this one someone can use for prayers, inamsaidia. Records nyingi nadhani watu wa media wangu wanaweza kuwapatia, sababu siwezi nikakuwa specific kwamba huyu na huenda wako more than 5000 people ambao washawahi kutendewa kupitia kwa hizi zote. So that's why we use this. Ninajua mtu ataniuliza, do you sell them? Nilikuwa najua hiyo swali is hidden somewhere. Hizi vitu tunazinunua kutoka kwa maduka na tunazinunua nyingi, na tukizinunua nyingi we spend money. Na kuna hii pia tunanunua, tumepeana kazi kwa wale ambao wanafanya, tunanunua ili isifikie mahali ambapo Ile sadaka ambao walitoa imetumika kwa hii, we can't even pay for electricity. Huwa tuna charge some amount ambao inaweza kutusaidia kwa ajili ya kununua hizi tena tupeane. Both huwa tunapeana na shilingi 100. Ili popote pale niwe ninaenda wapi, ninaenda wapi, but we give them in the church here. Ni kwa sababu tumezinunua kwa duka na hawa watu wetu ni wengi. Kwa mfano, on Sunday we are expecting close to 50,000 people one sitting, because the church capacity is 45,000. Last month ilikuwa karibu hapo. This month kitambo ifike saa around saa 8 leo, bed capacity yetu kwa our temporary guest rooms itakuwa imejaa. So wale watu watakuja jioni wanatafuta accommodation nje. Hao watu watakuja kuchukua hii na watakuja kuchukua hii. Ikiwa unataka kununua hizi vitu in one Sunday for 50,000 people, inamaanisha hauta msaidia hata Asha na pesa ya kuenda kukula. Na unajua sisi tunakaa huku msituni. Huku ni msituni, si town. Ni vile tu imekuwa town ndani ya msitu kwa neema ya Yesu Kristo.
Uwaga ninanungunika sana ninapoona watumishi wa Mungu wanashuhudia ya kwamba kuzimu kuna watumishi wengi wa uongo, kuzimu kuna wachungaji wengi ambao wanaongoza makanisa, lakini sitataja jina, lakini sitataja jina. Sio hapa. Imefika mwisho, nitakuwa ninataja jina ya kila mtumishi ambaye anatumikishwa na shetani. Ninajua mara nyingi huwa ninawaambia hiki. Lengo na shabaha ya nabii ni kuonya. Hiyo ndiyo lengo kubwa na shabaha kubwa ya nabii, ni kumuonya mtu. Kama tulipewa sasa mamlaka ya kuondoa pepo, kama sasa tulipewa mamlaka ya kuponya wagonjwa, ni kwa sababu hayo ni manyongeza sasa kwa nabii, na ni kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hata wewe naye unaweza ukawa na mamlaka hiyo wakati unajifungua na wakati unaishi maisha matakatifu. Watumishi wengi walipata neema, walifunuliwa na Mungu, manabii wa uongo, lakini wanaogopa kuwataja majina. Munaogopa kuwataja majina. Lengo na shabaha kubwa ya nabii ni kuonya. Si musome maandiko? Someni maandiko. Nitafungua Biblia randomly. Nitafungua Biblia tu, niishie kwenye andiko fulani. Nitasoma Danieli 12:13. Lakini wewe unende zako mpaka mwisho, utapumzika nawe ndipo mwisho wa hizo siku utafufuka ili kupokea urithi uliowekewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile andiko hapa linalenga Danieli kuishi maisha matakatifu ambaye anampendeza Mungu. Ni kumwonya mtu kwa kusudi la maisha matakatifu. Twende, na nimefungua Yeremia 17:8. Mimi Bwana huchunguza moyo na kuzijaribu nia, ili kumlipa mtu kwa kadiri ya mwenendo wake, kwa kadiri ya matendo yake yanavyostahili. Biblia nzima inamuonyesha mwanadamu ya kwamba Mungu ni mtakatifu, naye ana wivu mkubwa, mpaka inafikia tu Mungu anasema mimi ni wivu. Ana wivu mkubwa kwa wewe kuwa mtakatifu. Ana wivu ya wewe kuhangaika hangaika. Sasa nabii huyu na uchawi wake, huyu ni uchawi. Cha kwanza huyu ni uchawi. Huyu ni uchawi. Nyinyi mafans wake mnaweza mkamtetea, lakini huyu ni uchawi. Kuna nabii ambaye ameleta, yeye naye kaleta ufunuo ya kwamba anyowe wanawake sehemu za siri. Oh, mesemergo. Ninaonea watu wengi huruma kwa sababu Moses Kulola alisemaga neno nzuri sana. Moses Kulola alisemaga neno nzuri sana. Moses Kulola alisemaga, ukitaka ujue mateso ya watu, fanya kazi ya Mungu. Ninakwambia kweli. Kuna watu ambao wanajiona wako sawa. Unaona amepanda kichwa, kiroho anateswa.
Kiroho amefungwa kiajabu. Unamuona kiroho, unamuonea huruma. Lakini hawa manabii wana maantena za kiroho. Wanakuona kiroho lakini sio kupitia roho wa Mungu. Wanakuona kiroho, unashtuka. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Wanakula hela, wanakula hela, wanakula hela, wanaenda zao. Ndio maana utajiri wao unaendelea kuongezeka. Lakini akukosagi kunajitokeza watu wawili, watatu, wanne, watano ambao wanaleta habari zao. Mara mwanamke atakuja anasema, huyu ni mwae kuzaa naye. Mara sio wale wote wanadanganya. Wengi wao wanasema kweli kuhusu hao manabii, lakini kwa sababu tayari wana majina makubwa makubwa, watu ni rahisi sana kuwatetea. Hakuna nabii ambaye roho wa Mungu huwa anakosa kumdhibitisha. Kama una roho wa Mungu, wakati ni nabii wa Mungu ndiye ambaye anaomba, au ni nabii wa Mungu wa kweli, ninasema mtumishi wa Mungu wa kweli anaomba au amenena kwa lugha, ile lugha ni lazima uwaga inasisimua, kwa sababu mamlaka ambayo imempita mtu inapoongea au inapofanya kazi, mamlaka ambayo yako chini uwaga yanachochea mamlaka makubwa, uwaga yanachochea mamlaka madogo. Miaka hii mitano kuna ushambulizi kutoka kuzimu, na ushambulizi huu utaharibu makanisa mengi, lakini Mungu ni wa neema. Mungu ni Mungu mwenye upendo. Pia kuna manabii wengi ambao watafariki vifo vya ghafla. Mutashangaa manabii wamekufa, huyu nabii amekufa, huyu nabii amekufa. Sete mergose pra. Bwana uwaga anasema hivi, watu wanadharau, lakini mwishowe Mungu uwaga ananyosha mkono wake na anafanya kazi yake. Kuna kanisa, mkirudi nyuma, kuna kanisa ambalo Bwana kanituma, Roho wa Bwana akaja juu yangu, na kanisa lile nikalitabiria watakaposhindwa kutengeneza litabaki tupu. Kanisa lile hivi tunavyoongea liko tupu, limebaki kama na familia mbili au tatu basi. Au hivi ni vyombo vya shetani. Ezekieli wa Kenya ambaye anahusika sana yeye na kama na damu ya Yesu na anaiuza hiyo damu ya Yesu. Huyu ni uchawi ambao uko hadharani, ni uchawi, na moyo wako unakwambia ya kwamba ni uchawi, lakini unaona jina acha kuogopa nabii kwa sababu ana jina nabii. Kuna nabii wa Mungu, na wakati mtu ameteuliwa kuwa nabii, huyo mtu anatabiri katika roho. Ni roho Mungu anashuka na anasema, asema Bwana majeshi, hivi na hivi na hivi. Yaani anatabiri katika roho, yaani ni roho Mungu ndiye anaongea, sio yeye. Unapoona nabii amekuangalia na amekufunulia, huyo ni ufunuo, sio unabii. Kuna tofauti kati ya unabii na ufunuo. Kuna karama ya ufunuo na kuna karama ya unabii. Kila nabii halisi aliyoteuliwa na Mungu ni lazima roho wa Bwana huwa anashuka na anasema, asema Bwana majeshi. Cha kushangaza ni hiki, nyinyi ambao mnafuatilia hao manabii, mbona hatuoni mabadiliko? Mbona hatuoni mabadiliko? Lakini Mungu tena ni mwema kwa kuwa uwaga anatumia watu kama hawa kuwa vilalo. Wanatumikishwa kama vilalo, kama vilalo vya kuwapitisha wengine, alafu mwisho wanakuja watatupwa jehanamu. Lakini mtu huyu akipata neema atafikia uso wa Mungu, sio kupitia yeye. Yaani amempitisha kama kilalo, alafu akaja kukutana na mtumishi wa Mungu wa kweli, ndio akamfunulia kweli yote. Twende kwenye maandiko. Yohana sura ya kwanza au Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wake wa kwanza. Neno la Bwana linasema ya kwamba, wapendwa, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho muone kama zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea ulimwenguni. Sasa tunajuaje kama roho imetoka kwa Mungu au kama roho imetoka kwa shetani? Je, inaendana na maandiko? Inaendana na maandiko? Mwe mnachunguza hata maunabii au maufunuo au maushuhuda za kichawi au wachawi wenyewe tu wakati wanashuhudia. Kuna vitu ambavyo wachawi, mtu ambaye alikuwa mchawi ambavyo atavishuhudia, unakuja kuviona ndani ya mtumishi wa Mungu.
Kuna siku nilifundisha kuhusu chakula. Kuna vyakula ambavyo vinachezewa na wachawi, mujiepushe navyo. Kuna maduka ambazo tayari zimechezewa na wachawi. Unapokula vyakula hivyo, umelala umeshiba, lakini umeamka umechoka. Umekula vyakula vya kichawi kichawi. Watu wengi wakashindwa kuelewa, wakazani ya kwamba ninasema ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi. Wakashindwa kuelewa neno najisi. Hakukupita miezi nyingi ya kutosha. Kuna ndugu, ushuhuda huo nitauweka hapa kwenye channel. Kuna ndugu nchi ya Nyarugusu ambaye alikuja kushuhudia vyakula vile vile ambavyo mimi nilikuwa nimefunuliwa na Bwana. Huyo mchawi akaja kuvishuhudia ndani ya kanisa, lakini hao wachungaji wakawahi kumtoa nje, wakamfukuza eti asirudi tena aha. Wachungaji wengi pia ambao wanasimamia makanisa nao wengi wao wamekuwa ni wachawi wachawi. Tutawatambua aje? Tutawatambua kwa matunda. Neno hili linaongelewa na Yesu Kristo mwenyewe. Mutawatambua kwa matunda yao. Alafu anasema mti wenye matunda mazuri inaweza ikatoa miiba. Yaani kumaanisha mtu ambaye anatumika na Mungu, muumini wake atakuwaje? Muumini wake atakuwaje? Muumini wake unapomuona utaona nini? Unaona mpagani au unaona Mkristo? Hii ndiyo kera nzuri sana. Angalia wale ambao wako kwenye madhabahu. Angalia wanawake ambao wanapanda kwenye madhabahu, utawaona kama our profess godliness ni sawasawa na bure. Huyo mtumishi wa Mungu ni kilalo basi. Sasa kwa nini Mungu anawaachia? Ni vilalo, ni vilalo ambavyo kwa muda ni kukufurahisha wewe, lakini mwishowe upate kufikia kweli. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 3, wanaojifunza kila siku lakini kamwe wasifikie kweli. Unaweza ukajifunza kila siku lakini ukashindwa kufikia kweli, kwa sababu maarifa yako haukuiomba ili Mungu apate kuifungua zaidi. Twende kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 8. Nashangaa kwamba mnamwacha upesi hivyo yeye aliyewaita kwa neema ya Kristo na kuifuata injili nyingine ambayo kwa kweli si injili kamwe, ila kwa dhahiri kuna watu wanaowachanganya na wanaotaka kuipotosha injili ya Kristo. Kuna watu ambao wanawachanganya sana. Leo vimafuta, leo vimaji, kesho manywele, kesho makucha, kesho yake atawaambia mulete nguo zenu za ndani. Wanaenda wanaharibu haribu watu, na kanisa inajaa watu wanaleta vimakucha vyao. Mwache upumbavu, munawangiwa wazi. Na ubaya zaidi, munawangiwa kwa sababu mumefungwa maarifa. Mwisho, wakati somo hili nitamaliza kufundisha, Bwana anasema nitaombea watu ambao hapa wamefungwa maarifa. Kuna majini ambazo zimewafunga maarifa. Kuna elimu ambazo zimewafunga maarifa. Kuna watu ambao watafunguliwa na mapepo. Kuna watu ambao watafunguliwa na mapepo ambazo zimekuwa zinawapotosha, zinawapawapa imani. Unaposikia somo la kukuonya na dhambi, wewe unakataa, lakini rahisi sana kwako kukubali somo ambalo linakupendeza wewe. Ndugu yangu, elewa ya kwamba tayari umefungwa maarifa. Ni kitu ambacho mchawi huwa anamwaia mtu, ni kumfunga kwanza maarifa. Wakati atasikia neno la Mungu ambalo ni la kweli, asilishikilie. Lakini wakati atasikia unabii, kuna unabii, kuna unabii. Lakini unabii umekubadilisha? Unabii umekufaidisha nini? Unakuta mtu anafuatilia nabii miaka 20, lakini ndani ya maisha yake ya kiroho yeye hajanena kwa lugha, yeye hajaona maono. Sikieni, wakati unafuatana na nabii, ni lazima kuna baadhi ya karama za huyo nabii zitakuja kwako pia. Huyo ndiyo kweli. Usitarajie kufuata nabii na wewe ukingali macho hivi kipofu, ukingalingali mtu kipofu kila siku, au sikii kitu kila siku. Ni lazima kuna siku kuna karama moja ya huyo nabii Mungu uwaga anaihamisha kwako. Elisha kumfuata Eliya, Mungu alihamisha vimoja vya Elisha vya Eliya kwa Elisha. Yoshua kumfuatana na Musa, Mungu alihamisha vimoja vya Musa kwa Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Wana wa manabii kuambatana na kiongozi wao, nao mara kwa mara walikuwa wanatabiri kupitia karama ya nabii. Na ndio maana hata hapa kwenye mlima wa kweli unakutakuta mabinti wanatabiri. Kwa nini? Wameambatana na nabii. Bwana Yesu asifiwe. Umeambatana na nabii, na sio watu wameambatana na nabii miaka na miaka, miezi tu. Kuna ambaye atakuja hapa wiki mbili. Kama tayari Bwana alikuwa anamwandaa kwa kazi. Nikitabiri neno, ni lazima yeye naye kwanza, cha kwanza Mungu uwaga anaanza kubadili mtu. Kuna vitu ambavyo kwanza Mungu atadai huyo mtu abadili hiki, abadili hiki, abadili hiki. Unamfunza Yesu ni nani, na Yesu ni Mungu aje, Yesu ni Bwana aje, Yesu ndiye mwana wa Mungu aje. Unamfunza kwanza, anaelewa elimu kwanza ya kiroho, anaelewa umuhimu wa kumjua Kristo. Alafu sasa unamfunulia kazi yake. Unapomfunulia kazi yake, unahakikisha pia yeye naye ndani yake ana ile imani. Unapomuombea, unapomwekea mikono, ni lazima mikono ya nabii lazima pia uwaga inaambukiza, kama sio nguvu za kiroho, itaambukiza karama ya kiroho. Ndio maana nabii ambaye ni mtakatifu anayesimamia neno la Mungu, ni lazima pia wale waumini nao inapaswa wao watakatifu wanaosimamia neno la Mungu. Hatakuwa rahisi hivi kuangushwa. Hey, leta makucha, analeta makucha. Hey, leta nguo ya ndani, analeta nguo ya ndani. Upumbavu. Nabii anatabiri kupitia roho. Nabii anasema, asema Bwana wa majeshi, supply. Na anatabiri na anatoa nabii. Sio yeye anayeongea, bali ni Mungu ndani yake anatoa maneno yake. Lakini unakuta nabii anakuja laki tena. Sasa naweza nikasema hivi, kuzimu kukisikia hivi, kuzimu nako sasa kunaona, wametugundua. Acha sasa sisi nao tuanze, asema Bwana wa majeshi. Still, rudieni kwenye maandiko matakatifu. Asili ya nabii ni kufanya nini? Ni kumuonya mtu na dhambi, ni kumuonya mtu na makosa yake, na ni kutoa ahadi za Mungu mara kwa mara ili kuimarisha imani ya mtu ndani yake. Twende na maandiko ambayo kwa kweli si injili kamwe. Sikia, kwa neema ya Kristo na kuifuata injili, yani injili nyingine ambayo kwa kweli si injili kamwe, ila kwa dhahiri kuna watu wanaowachanganya na wanaotaka kuipotosha injili ya Kristo. Lakini hata ikiwa sisi au malaika atokaye mbinguni akihubiri injili nyingine tofauti na ile iliyowahubiria sisi, basi mtu huyo alaaniwe milele. Mulaaniwe, mulaaniwe. Munatesa watu, mumefunga watu maarifa, munakula watu hela, na watu hatuoni mabadiliko. C'est la première God. Mulaaniwe, mulaaniwe maradufu. Nabii ni mbaya kuliko mchawi, kwa sababu yeye anasimamia watoto wa Mungu ambao wanakimbia wachawi. Lakini kuliko Semergo, atazani eti anakimbia mchawi, kumbe ameenda kwa baba yake ya mchawi bila yeye kujua. Seremendregor. Nabii ni mbaya kuliko mchawi, ni mbaya sana. Nabii wa uongo ni mbaya kuliko mchawi. Mtume wa uongo ni mbaya kuliko mchawi. Watu wanashindwa kutegemea Yesu Kristo, wameanza kutegemea mafuta. Mwamposa ameuzisha mafuta. Achani na mafuta hiyo ya kiujinga, mafuta ya shetani. Unakuta mtu amejaza kanyumba kake na nabu vitambaa bwa Ezekieli. Oh, Seregori. Kitambaa kina nguvu, bali ni jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Oh, se primelego. More mes. Ni huruma. Ni huruma. Ni huruma sana. Mungu awasaidie watu wake. Mungu usaidie watoto wako. Mungu usaidie wanawe.
Mungu usaidie wanawe. Ni huruma, ni huruma. Anakimbia mchawi, anatafuta sehemu ambayo atakuwa safe, lakini mtu ambaye anamsimamia ni mbaya kuliko mchawi. Amemwaga damu na damu, ameua watoto na watoto. Oh, Serigo. Ninakwambia ndugu mpendwa, katika nyakati hizi za mwisho, mkichukia kusoma Biblia, mkichukia kusoma Biblia, ninawaambia, mkichukia kusoma Biblia, mtakuwa mnajiloga wenyewe. Mtasikiliza nyimbo ambazo mtawazani ya kwamba ni nyimbo za kiroho, kumbe ni nyimbo za shetani. Mtasikiliza nyimbo ambazo mnadhani ni za Mungu, kumbe ni za kishetani. Unakuta mwanamke anakata viuno. Oh, Maitre Samergos. Siku hizi Rose Muhando, Rose Muhando semendrego. Bwana anasema Rose Muhando moprise premedrego sendregai. Umewapotosha watu mopresendregos na kudanganya watu ya kwamba umetubu. Wewe Rose Muhando moprisendregos semregai, umedanganya watu wangu na kusema umetubu. Umewadanganya watu wangu wewe Rose Muhando mepresendrego. Umewadanganya watu wangu na kusema umetubu. Wewe Rose Muhando sepre seprai. Haleluya. Oh Yesu. Mama mzima ukingali unakata mauno, watoto wadogo wanakuona, mabinti wanakuona, unawafundisha nini? Ninaambia watu una wivu wa huduma, unaonea wivu. Siwezi nikamwonea shetani wivu. Shetani tumuonee wivu ya nini? Ni kazi yetu kumkemea shetani, sio wivu. Kuna tofauti kati ya wivu na kati ya kuchukia. Tunamchukia shetani, anamtukana Mungu, anaharibu uwepo wa Mungu, anaharibu utukufu wa Mungu. Isipokuwa amewekwa hapa na mamlaka. Sio kazi yetu kumpenda. Tulipewa kazi moja na Mungu, na hiyo ni kumpenda Mungu. Neno la Bwana linasema wote wale ambao wanaendelea kutenda dhambi uwakemee mbele ya macho ya watu, ili wengine wapate kuogopa. Uwakemee mbele ya macho ya watu. Ndio maana mtu anaweza akaja hata ana miaka ngapi, sijali ana ma PhD na ma PhD. Wakati Bwana amefunua huyo mtu atengeneze, ni lazima nitamkemea mbele ya macho ya watu. Mkumbuke ya kwamba Samueli alikuwa ni mtoto mdogo wakati alimuonya Eli. Eli alikuwa anakataa kuwaonya watoto wake. Samueli alikuwa ni mtoto mdogo, lakini alimuonya Eli. Watu wanapotosha na watu wa kuzimu. Mnakuta hii nabii fulani alimpa nabii fulani gari kusudi watu waone. Ile ni mikataba yao ya kuzimu. Kuzimu wanajuana, wanapana hivi, wanapana hivi. Na hata kama wavuta hii video, nitasema hivi. Kwa sababu Bwana tayari acha niambiaga kuna video nyingi hapa ambazo watu wataripoti ripoti ili zifungwe. Lakini atakuwa anasimama na atakuwa anazirudisha, na kuna zingine ambazo tayari zitakuwa zimesambazwa sambazwa. Hata kama muwe mnavuta hizi video, hata kama muwe mnaniripoti. Tanzania kwanza, pia ninakuja Tanzania. Pia tutaweka kanisa Tanzania ya kuwakemea na kuwafundisha wana wa Mungu kweli. Haleluya. Na kuponya wana wa Mungu kupitia uponyaji wa kweli, na kuelimisha wana wa Mungu kupitia elimu za kweli. Tuna ndugu yetu pia ambaye ni ndugu yetu Mkongomani mwenzetu ambaye anaimba huko Tanzania. Wengi hawajui ni Mkongomani. Wote wameanza vizuri, manyimbo mazuri, mwisho wameacha injili. Wote hawaoni tena utofauti kati ya huyu na ya huyu. Michezo kata mauno, kata mauno. Mwacheni na uchawi ndani ya manyimbo zenu, uchawi ndani ya makanisa yenu. Mwache selemendrego, mwache. Nyinyi kwanza, nyinyi ni watu wa kumwogopa Mungu sana. Nyinyi mnamjua shetani.
Kwa kuwa nyinyi mnamtumikia shetani. Sasa shetani ambaye mnamtumikia anamuogopa Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye anamuogopa Yesu Kristo wa Nazareti, lakini nyinyi mnamsujudia shetani. Itakuwaje sasa nyinyi wanadamu siku ya hukumu? Kristo amewawekea matendo yenu wazi. Mulitamani sana hela, mulitamani sana kuonekana, mulitamani sana kuonekana. Aserego mo primendrenda gansemeremendre. Haleluya. Msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho, muone kama zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea ulimwenguni. Yaani tayari Bwana alikuwa amejua kutakuwa roho ambazo zitakuwa zinatambulisha jina lake, lakini zitakataa matendo yake. Tutawatambua kwa matunda yao. Sasa muangalie wale ambao wako karibu yao, muangalie waumini wao, muangalie wale wanaowaangalia, muangalie michezo yao. Sepre, kama umefungwa na shetani, wewe nao umekata mikono ya vidole vyako, umekata nywele zako, ninakwambia kaa kwenye magoti, omba Mungu kikemea, omba Mungu kemee. Manabii, ninatoa onyo lingine kutoka kwa Mungu. Bwana amewaachia mufanye mchezo kwa muda mrefu, hasa Tanzania, Kenya, Nigeria, nchi hizi tatu. Na kuna Nabii Bushiri, sijui ni yeye ni wa wapi, kama ni wa Malawi sijui, ani Sauza. Mumechafua hekalu la Mungu kwa muda mrefu. Wachawi hawahitaji hata kufanya kazi yao eti ndani ya makanisa. Nyinyi tayari munafanya kazi zote za kichawi ndani ya makanisa. Mungu amenyosha mpanga kwa ajili yenu. Mungu atawatembelea kila mmoja kwa muda wake. Holy grace. Nitaenda kuomba maombi ambayo itakuwa ni maombi ya ufungulivu. Ninaona wengi ambao Bwana anasema video hii itafika kwa wengi, itafika kwa maelfu na maelfu. Lakini vile vile ninaona maelfu ambao tayari wamefungwa. Lakini vile vile tena ninaona maelfu ambao wataamua kubadili maisha yao na kuamini katika injili ya utakatifu, kwa kuwa hakuna injili nyingine. Tukichunguza injili ya Yesu, ameanza na maneno gani? Tubuni. Yohana, tubuni. Petro, tubuni. Paulo, tubuni. Wote ni tubu, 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 tubu. Lakini mwishowe unakuta nabii mwaka mzima hakuungamisha mtu hata huyo. Watu wamefika na vipodozi vyao, wamekufa na vipodozi vyao, hakuna utofauti. Watu wategemee tena jina la Yesu. Watu wametegemea vikombe, watu wametegemea maji, watu wametegemea mafuta. Ole kwenu manabii. Nakumbuka siku Mungu ameniita, wakati Mungu ameniita, Bwana ameanzaga na kisu. Kisu kikaja mbele yangu. Bwana akasema, unaona nini mwanadamu? Ninaona kisu. Nimenyosha kisu changu juu ya manabii wa uongo. Kulipita siku kama kadhaa, kile kisu kikabadilika, kikawa kisu ambacho kimepengama hivi. Tena kikaja mbele yangu. Roho wa Bwana akasema, unaona nini mwanadamu? Mopres. Nikasema ninaona kisu ambacho kimepengama kama ni kikali zaidi. Oh mese. Bwana akasema, nimenyoosha nguvu, nimenyoosha kisu kwa ukali zaidi. Alafu siku zikapita kadhaa, nikaona kile kisu kimegeuka kuwa mpanga. Mo prince megai. Unaona nini mwanadamu? Ninaona mpanga, Bwana wa majeshi. Nimenyosha mpanga juu ya manabii. Nimenyosha mpanga juu ya manabii wa uongo. Wengi wao wataumwa. Wengi wao watapigwa na magonjwa. Wengi wao watakufa vifo vya ghafla. Wasishangae. Alafu watakuwa wanasema eti ya kwamba mimi nimewachukua. Wanawadanganya. Oh, rega semerega. Wanawadanganya. Sijamchukua nabii wa uongo mimi. Ninapomchukua nabii wangu wa kweli, huwa ninamjulisha ili apate kujulisha kondoo wangu, kutaarifu kondoo wangu ya kwamba nakaribia kwenda. Haleluya. Ila ninaona neema kubwa pia juu ya juu ya somo hili la leo. Ningeomba kila mmoja shuka kwenye magoti. Inaweza kuwa unasumbuliwa na imani potofu ambayo ni imani ya miujiza, ambayo tunaita imani ya mikate. Yesu alikuwa na wafuasi wengi, lakini wafuasi wengi walikuwa wanamfuata kwa ajili ya mikate, kwa ajili ya miujiza, na wengine kwa ajili wasikie jambo gani litatokea. Unaenda kanisani ili usikie tu unabii mwingine gani utatokea. Ninakwambia mpendwa katika Kristo, huyo sio Mungu. Tafuta Mungu kwa sababu unataka uwe mtakatifu. Tafuta Mungu kwa sababu unataka Mungu akukamilishe. Bwana Yesu, Mungu wa mbinguni, Bwana, katika jina lako takatifu, shuka chini kwenye magoti, inua mikono juu. Kama una uwezo wa kushuka chini, basi kaa kimya, funga macho, inua mikono juu. Haleluya, haleluya. Inua mikono juu. Kuna ambao watafunguliwa leo na elimu za upotofu. Ninataka watu wafunguliwe na elimu za upotofu. Inaweza kuwa niko mbali na nyinyi, lakini katika roho tuko karibu. Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sio mapenzi yako ya kwamba iwe rahisi kwa mwanadamu kuamini elimu ni elimu, bali mwanadamu awe naamini elimu ambayo ni ya kweli ya kutoka kwako. Ninasema na roho zote chafu ambazo zimewafunga watoto wako, ninazibomoa na kuzikemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasema na kila jini, ninasema na kila roho chafu inayowafunga, ninasema na kila uchawi iliyopitia manabii kwa ajili ya maisha yao. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ninawafungua, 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 ninawafungua. Serego, serego. Hirimendrega. Haleluya. Bwana majeshi, osereka seprai. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ninawafungua, ninawafungua, ninawafungua kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, fungua maarifa, weka arifa, weka maarifa ambayo Bwana inatoka kwako, weka maarifa ambayo Bwana ni ya kuelewa. Imeandikwa, watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa. Leo Bwana ninashusha maarifa kwa ajili yao, ninashusha maarifa kwa ajili yao. Isiwe rahisi kwao kuamini uongo na uchafu, uchawi. Oh mess, ona hawa Bwana wamenyolewa nywele, ona Bwana wamekatiwa makucha, ona Bwana wamefanyiwa hiki, ona wengine Bwana wamefanyiwa tendo la ndoa, kusema eti ya kwamba ni alama ya utakatifu. Uchafu ni userego serego, pepo chafu, pepo chafu, pepo ya uharibifu, pepo ya kupingana na elimu ya ukweli, pepo ya kupingana na roho wa Mungu. Ninakukemea, ninakubomoa, ninakutoa, ninakung'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achia. Haleluya. Bwana Yesu, ona huyu anavyosumbuliwa na imani haba. Leo muongezee imani. Ona huyu anavyosumbuliwa na tamaa. Leo muondoe tamaa. Na wale wote ambao Bwana wanawafuata kwa ajili ya uponyaji, ninaomba leo uwaponye. Ninaomba leo uwaponye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Mtu anaweza kusema, mtumishi, tutajuaje nabii wa kweli, nabii wa uongo? Nitasema kwanza, kuweni makini sana mnapomuona nabii ametandika kitambaa chekundu madhabahu nzima. Mara nyingi hizo ni ishara za kichawi. Hizo ni ishara. Sawa, watasema ni damu ya Yesu. Uongo. Hayo ni mambo ya uchawi. Pia mnapoona nabii ana mapete kwenye mikono yake, uchawi pia, anatumia nguvu za giza.
Lakini hasa waumini wake wakoaje? Je, wana roho wa Mungu? Je, wamevaa mavazi ambayo inafaa? Muonekano wao unafaa? Na je, kiroho wamefaa pia? Kama wafai kiroho na kimwili, huyo ni nabii wa shetani. Ninaamini neno la Bwana linaumiza, lakini mahali ambapo kuna kidonda ndio mahali ambapo Mungu waga anafanyia kazi. Mungu ni mponyaji, ni mponyaji wa tabia, ni mponyaji wa mawazo, ni mponyaji wa moyo, ni mponyaji wa akili na maarifa. Na kuna wale ambao leo nimeona wamefunguliwa na Sepra, wamekuwa wamefungwa na manabii wa uongo. Muwe munaachia watu wao wanasema majina yao. Lakini ila ninaelewa wachungaji huwa wanaogopa wale watu ambao wana na hiyo pepo anamfunga na hataki ya kwamba kuongea. Wachungaji huwa wanamuogopea mtu huyo, labda mtu huyo atamfuata. Ninakwambia kwamba ndugu yangu mpendwa, ni bora ufe, cha msingi huo umeongea kweli. Ninawakemea mimi, sitakufa, sitakufa. Cha msingi nimeacha watu wamoja wamemjua Yesu. Wamemjua Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wetu, na bila yeye hatuwezi tukakombolewa. Na wameelewa maisha ya kumjua Yesu ni maisha matakatifu. Bila kuijua hiyo maisha, wewe ni sawasawa na bure, wewe ni uchafu mtupu. Acheni uchawi ndani ya makanisa. Kuna wanawake wengi ambao walikuwa wanajitokeza jitokeza, wanapingana nao. TB Joshua alitufanya hivi, watu wanakataa kwa sababu TB Joshua alikuwa tayari amejulikana sana. Wakati TB Joshua alikufa, Bwana aliniambia huyu mtu huyu nilimuua. Mtakuwa mnasema sema Mtume Meshack kazi yake ni kutabiri tabiri mabaya, ni kuleta leta mafunuo mabaya mabaya. Hiyo ndiyo asili ya nabii. Hizi ni nyakati za mwisho, usitarajie mazuri mazuri tena. Sasa hatuwezi tukazuia yote, lakini tuna uhakika tutapata wetu wa 10 wa 5 ambao watatufuata. Kwa nini? Kwa sababu yote ambayo tunayaona yameandikwa. Kama huyu Suguye na yake makucha na yake nywele, yameandikwa tayari. Kama ni vita, kama mutanitafuta, mutanitafuta na mtaniweza. Na ninashusha laana juu yenu, ninashusha laana juu ya madhabahu yenu, ninashusha laana. Mungu akutane na nyinyi ndani ya vyombo vyenu vya upako, vyombo ambavyo mnavitumia kufunga watu maarifa, kushusha uponyaji, uponyaji wa kijini. Nimevipinga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana atembelee kila mmoja wenu. Na kama wewe ni nabii wa uongo ambaye labda una hamu ya kubadilika, una hamu ya kuachana navyo, leta vitu vyako tuviunguze. Address utiona kwenye channel hii. Leta, usisikie aibu. Njoo, njoo, tutaviunguza vyote. Kama ni mapeti unayovaa tutaviunguza. Kama ni cheni unayoivaa tutaviunguza. Kama ni nini, kama ni mairinzi tutaviunguza. Na shetani hata kuweza. Kama ni majini nitakuombea na hiyo majini itakutoka.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.